Hii ni Mtoro TV.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min habibihi wa khaliluhu. Innahu adda al-amana wa nasara al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la. Ibadallah, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi jalla fi ula. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lianna taqwa hiya sababu najah, ucha Mungu ndio sababu ya kufanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Ima kinyume cha hivyo kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio sababu ya kupata hasara hapa duniani na kesho akhira. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia katika Qur'ani tukufu, hakika wacha Mungu ndiyo wenye kufanikiwa. Bila ya kuwa na ucha Mungu hatuwezi kufanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tukiwa katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao katika ile miezi mitatu mitukufu, mwezi huu wa Dhulqaada ndio mwezi wa kwanza ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfasirina mkubwa wa Qur'an, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume akaitafsiri miezi mitukufu minne, thalathun mutawaliyat, mitatu ni yenye kufuatana, akikusudia mwezi huu wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Na mwezi mmoja wenyewe upo katikati ya Shaaban na Jumada Thani, akikusudia mwezi wa Rajab. Miezi hii minne mitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa agizo katika Qur'an, fala tadhlimuhunna anfusakum, msije mkathubutu kuzidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne mitukufu. Ni kwa nini Allah ametoa agizo hili na ni kwa sababu gani ametoa agizo hili kwamba msije mkathubutu kuzidhulumu nafsi zenu? Ina maana kutuonyesha miezi mingine mtu anaruhusiwa? La, hapana. Miezi mingine haruhusiwi, bali miezi hii minne mitukufu anatakiwa mtu kujitathmini kwa hali ya juu. Ukitazama mwezi wa Dhulqaada ni mwezi ambao nyuma yake tumetoka katika Shawwal. Kabla ya Shawwal tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Tuna hakika kabisa somo tulilolipata katika mwezi wa Ramadhani limetupa uchamungu wa hali ya juu.
Matajiri walikuwa wanyenyekevu, wanawachuoni walitoa ilmu zao, maskini wakajishusha, mayatima wakakumbukwa. Ilipofika Shawwal watu wakaghafilika. Inapoingia Dhulqaada, Allah anatukumbusha fala tadhlimuhunna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Khutba yetu ya leo itazungumzia Uislamu ni mipango. Bila ya kuwa na mipango hatuwezi kwenda mbele. Na ndiyo maisha aliyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo utaratibu aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu na katika vitabu vyake vinne, Taurat, Injil, Zabur pamoja na Furqan. Ukitazama vitabu hivi vyote utaviona vimeletwa kimipango. Tokea dunia aweze kuiumba Allah subhanahu wa ta'ala, akawaumba viumbe wote. Ilipofika siku ya Ijumaa, fihi khuliqa Adam, aliumbwa Adam. Utaweza kuelewa hata uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala aliumba kimipango. Na ukitaka kujua Allah alienda kimpango maalum, aliwatanguliza wanyama, walitangulia wadudu, miti ikatangulia, malaika na majini wakatangulia, ili Allah athibitishe mpango wake unakwenda vipi. Akamuumba Adam. Alipomuumba Adam alayhi salatu wassalam, akawaambia malaika, mimi nimeumba hiki kiumbe ambacho naamini nyinyi mtastaajabu kwa kiumbe hiki, lakini nataka nikuhakikishieni nimeumba kiumbe kilichokuwa bora. Malaika kwa muona wao walibisha mpango huo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwambia ya Rabbi, atajalu man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Unataka kuleta kiumbe ambacho kinafanya ufisadi katika ardhi, kitafanya uharibifu katika ardhi, kitakuwa si wewe ya Rabbi. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, sisi malaika wako tunakutakasa, tunakutukuza, tunakutaja. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawana sifa ya kukataa amri ya Mungu, hawana sifa ya kukaidi agizo la Mungu, na wanafanya lile ambalo Mungu amewaamrisha. Allah akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua yale ambayo hamuyajui. Mkitaka muone kwamba mpango wangu ni mzuri, Allah akawaonyesha tu kwamba nina utaratibu ambao kila mwanadamu akiishi duniani kwa mpango huo hakuna jambo lake litakalofeli. Wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-malaika thumma qala ambiuni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Angalia mpango wa Allah. Allah alimfundisha Adam, allama Adam al-asma'a kullaha, Adamu alifundishwa majina ya vitu vyote. Thumma aradahum ala al-malaika, kisha akapuuza kwa malaika. Hawakufundishwa malaika, pamoja na kuwa wanamsabihi Allah, wanamtukuza Allah. Thumma aradahum ala almalaika, swali likaja, faqala ambiuni biasma'i haulai, nielezeni majina ya hivi vitu. Walishindwa kutaja majina. Mwisho wa siku wakasalenda, wakaambiwa usjudu li Adama, msujudieni mwanadamu, msujudieni Adam kwa sijida ya ishma. Walimsujudia Adam pale, walikiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kiumbe kilichokuwa bora. Walaqad karramna bani adama, ama kwa hakika tumemtukuza mwanadamu, yeye ndo akawa mfalme katika hii dunia, yeye ndo akawa mtawala. Lakini mpango huu alioutengeneza Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu amekuja kuuharibu mwenyewe. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu ni mipango. Ikiwa mpango ulikuwa hivi, malaika wenyewe walishindwa kutaja majina, Mpango wangu na wa kwako ukoje? Turudi katika mpango wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpango wa Mtume ulikuwaje? Mtume alikuwa na mpango. Kwanza mpango ulianza kwa Allah. Taurati ilianza kumueleza Mtume, hata Mtume bado hajaja. Mayahudi wenyewe wao ndo walikuwa wakimtaja Muhammad, hata Muhammad wenyewe hajaja. Watu walianza kusikia sifa za Mtume Muhammad, hata Muhammad mwenyewe hajaja. Mayahudi hawamjui Muhammad, hawajamuona Muhammad, lakini wanaeleza habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mpango aliyoutengeneza Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna kiumbe atakuja duniani atakayeitwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mayahudi wakaja kukanusha mpango aliyoupanga Allah alipokuja Muhammad, sababu katoka katika kabila la Kiquraish, ni Mwarabu. Mayahudi walitaka wamzae wao Muhammad. Hapa sasa ikawa husda, wakakubali kukanusha mpaka maelezo walioyatoa mwanzoni. Na ndio katika Suratul Bayina Allah anatuambia katika Quran, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Hawakuwa, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, hawa ahlul kitab Mayahudi na Manasara hawakuwa ni wenye kumkufuru Allah, walisema maneno mazuri hawa. Walmushirikina kadhalika, na washirikina walikiri kwamba atakuja Muhammad, hatta taatiyahumul bayina, mpaka alipowajia wao kiuwazi. Nani huyo? Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara, mtume kutoka kwa Mungu aliyewasomea wao maneno yaliyotakasika. Hapo sasa ndio wakakufuru, wakapinga ule mpango wa Allah. Lakini Muhammad ameshakuja, wakampiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamfanyia vihoja hawa washirikina ninaokuambia, akiwemo Abu Lahabi. Siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahabi alimtoa mtumwa wake huru kwa sababu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nataka nikwambie, alikuwa hajui kwamba huyu ndio atakayekuwa mtume. Alikuwa anajua ni mtoto tu wa ndugu yangu. Alipokuja kujua kwamba huyu sasa ndiye mtume, anatangaza Mungu mmoja, Abu Lahabi ndo akawa mpinzani wake mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah amepanga mpango wake, utakuwa hauwi. Maka wakatengeneza utaratibu wenye kuvuruga mpango, lakini Allah mpango wake anahakikisha, mtake msitake utakuwa. Lakini yote kutupa somo Waislamu, mkiwa na Uislamu wa mipango, hata watu wengine wasimame vipi pembeni, hawawezi kuharibu mipango yenu. Lazima Uislamu utaimarika. Lakini ikiwa mnalala hamuna mipango, hamna ndoto za aina yoyote, Uislamu wenu hauwezi kufika kokote. Badali yake Uislamu utabaki kuwa dini ya Mungu, bali nyinyi maisha yenu yataharibika. Hili ndio somo analotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume walimpinga, walisimama watu barabarani, wakiwemo kina Abu Jahal, kina Umayya ibn Khalaf, kina Walid ibn al-Mughira. Hawa mabwana walisimama barabarani kuwazuia watu kwamba kuna mtu anaitwa Muhammad, msimsikilize neno lake lolote lile. Lakini ajabu ya Rahmani, Mungu ameshaweka mpango wake. Wakisema msimsikilize lolote, watu wanajiuliza, hivi huyu Muhammad si tunaambiwa ni yatima? Mbona ni kijana mdogo tu? Alafu hawa mabwana wakubwa wenye mali, hawa ndio watukufu hapa Maka, wanaacha kufanya kazi zao, wanatuzuia sisi tu tusende kwa Muhammad. Bila shaka huyu Muhammad ana jambo. Wao walifikiri wanawazuia watu, kumbe ndo wanawaelekeza watu kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Ndio kama leo dunia nzima ikisema iwe tayari kuzuia duniani adhana zisisikike, ndio kwanza watawaita watu waje wajiulize kwa nini wazuie adhana zisisikike. Yani jambo lolote la Uislamu, mtu yoyote akisimama kulipinga, halipingi mtu huyo, ndio kwanza anawaita watu. Hata wewe ukiwa katika dini ya Uislamu Ukiamini labda kuna vikwazo unavipata, hivyo si vikwazo bali ni kheri kwako. Haya ndiyo maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na mpango, pamoja na shida zote alizozipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume alikuwa na mipango. Aliwakimbia Maka kwa kujificha, alitoka Maka taratibu, alitoka Maka tena usiku, anajificha Mtume wa Mungu. Aliwaacha Maka, lakini alitengeneza mpango. Hapa ndio tuwe makini. Kabla Mtume yuko Maka ameshapewa utume, ulikuja ugeni kwanza wa watu sita kutoka Madina. Mtume akaambiwa kuna watu wametoka Madina wamekuja hapa. Kipindi hiko Madina inaitwa Yathriba. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatafuta wale vijana sita, akawabembeleza, e bwana, kuna hili nimekuja nalo la Uislamu, sera zake ni 1, 2, 3. Wale mabwana hawakuja kwa ajili ya Mtume. Tazama mipango ya Mtume hii. Waliponasa kwa maneno ya Mtume, akasema sisi tumekubali maneno yako yametuvuta, tunaingia katika Uislamu. Mtume akawaomba, na kuombeni, mimi siwezi kufika huko, ila na kuombeni fikisheni basi huu ujumbe. Wale mabwana walipofika katika mji wa Madina, wakaanza kusambaza sera za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad anatajwa Madina, hata kufika hajafika. Huu ni mpango wa Bwana Mtume Muhammad. Wewe leo unawezekana ukawa hai, upo, hakuna anayekutajia dini yako kwa sababu umekaa kimya, huna mpango. Hii ndio siri tuliyokuwa nayo na ndio udhaifu tuliokuwa nao Waislamu wengi ndani ya maisha yetu. Anaweza akatajwa mchezaji wa mpira ndani ya nyumba yako na mtoto akasisimka ametajwa mchezaji wa mpira. Zinaweza zikapigwa nyimbo za Bongo Flava, mtoto akajua kuitikia nyimbo za Bongo Flava. Ni mpango umeuandaa mzazi, lakini linaweza likataja jina la Mtume Muhammad, mzazi na mtoto hawawezi kusema sallallahu alayhi wasallam. Na bahati mbaya kuna uwezekano mzazi mwenyewe, kwa sababu hakuna mpango kwenye hiyo nyumba, mzazi mwenyewe hajui Mtume Muhammad kazaliwa lini, hajui Muhammad amekaa Maka miaka mingapi, hajui Madina amekaa miaka mingapi. Lakini Allah alikuwa na mpango, na ndio maana ukiangalia Maka, Mtume amekaa miaka 13, zimeteremka sura za Maka 86. 86. Mtume yuko pale Maka. Alipofika Madina, sura zile 86 zote zilikuwa zinazungumzia imani, kuwajaza watu imani. Ni mpango huu. Alipofika Madina, Allah subhanahu wa ta'ala akasema zilizobaki sasa hizi 28 ni sheria tu ndio zinateremka Madina. Washashiba imani. Unafikiri kama Allah asingelikuwa na mpango, Qur'ani ni ya kwake, viumbe ni wa kwake, kwa nini asingeteremsha zile za Madina ziteremke Maka? Si mahala pake, lakini alikuwa na mpango. Tunawezekano tunajua, lakini mipango yetu ni ipi ili tufanikiwe, ili Uislamu wetu upate nuru katika taifa? Mipango yetu ni ipi? Na mipango inaanzia katika nyumba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatengeneza mpango kazi. Watu sita wakaenda. Walipoenda watu sita, walirudi watu karibia 72. Hawa sasa walikuja maalum kuja kumuona Bwana Mtume Muhammad. Sikwambii labda ilipita miaka kadhaa, ni mwaka na mwaka tu. Wamekuja 76, 72. Walipokuja 72 Madina, wao rasmi wamekuja kwa Bwana Mtume Muhammad. Mpango wa pili, Mtume akamwambia mnasemaje? Kwanza tuweke mkataba, alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaktulna auladahunna wala yaatina bibuhtanin. Sitaki watu wenye kuongea uzushi, nahitaji watu ambao wamesafika miili yao, wamesafika imani zao, wamesafika na madhambi yao, wamesafika na maneno yao. Hao ndio mnaowahitaji. Mko tayari kuweka mkataba? Masala ya mkataba alianzisha Bwana Mtume Muhammad. Leo wamechukua wazungu, kwa sababu Mtume alikuwa na mpango. Wale mabwana wakakubali. Akasema sasa nawapa kazi ya pili. Wenzenu wamefanikiwa, ndio maana nyinyi mmekuja. Kazi ninayowapa, kwanza nahitaji nikija mji wa Madina muweze kuninusuru. Mko tayari? Wakasema tuko tayari.
Akasema nendeni. Waliporudi wale mabwana walihakikisha katika mji wa Madina hakuna nyumba ambayo hataji Bwana Mtume Muhammad. Mtume hajafika Madina, lakini mpango anaoufanya yuko Maka. Maka hata msikiti hakuna. Ule msikiti ilikuwa katika Al-Kaaba kuna masanamu tu, ibada za kishirikina zinafanyika. Watu walikuwa wakizunguka Al-Kaaba wakiwa uchi. Mtu alikuwa na jambo lake la umbea halisemi nyumbani kwake, anaenda kwenye Al-Kaaba ndo anafikiri ndo mahala pazuri pa kulisemea. Lakini Mtume anaweka mipango. Alhamdulillah, walipofika Madina wakatengeneza utaratibu mzuri wa kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tazama, Mtume hajafika Madina, alafu siku ambayo anafika Madina wanapatikana wenyeji wa Madina wa kuwapokea wageni wa Maka, kufikia hatua kuwaambia, e bwana, wewe ni mgeni, ni ndugu yangu, sikutambui, lakini kilichotutambulisha ni imani. Mimi nina mashamba mawili, chagua shamba moja nikupe ili ulime. Mimi nina wake hawa, nitamuacha mke mmoja, akimalizika eda nitakupa umuoe wewe. Hebu angalia hii imani Mtume ameitengeneza, hata watu bado hawajamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wangelimuona Mtume ingelikuwaje hawa mabwana? Alafu leo sisi wafuasi hatuna mipango. Ni kufeli kifikra. Mipango lazima tuwe nayo. Watoto wetu wasome Qur'an, watoto wetu washindane kwenye hadithi, watoto wetu waijue dini yao. Kila mtu awe na hamu na dini yake, na linapozungumzwa jambo la dini mtu ahisi mwili wake unasisimka, kimezungumzwa kitu kikubwa. Hutuba yetu ya kwanza ilizungumzia Uislamu ni mipango. Ndugu yangu Muislamu, tukirudi katika mipango yetu, tatakiwa tuwe na mipango ya aina gani? Tuwe na mipango kwenye nyanja ya elimu, tuwe na mipango kwenye nyanja ya da'wa, tuwe na mipango kwenye nyanja ya mazingira. Dunia tuliyokuwa nayo sasa hivi tuna kitu kinaitwa ghazwatul fikriya, vita ya kifikra. Yaani kuna watu wamekaa ofisini, AC zinawapuliza vizuri, wanalipwa vizuri, lengo na makusudio kuhakikisha jamii nzima Uislamu haupo. Sisi tukiwa hatuna mipango, maana yake tunaharibikiwa, vizazi vyetu vinaharibika. Na ndio maana leo ukitembea katika majumba ya Kiislamu unaweza ukakuta ndani ya nyumba ya Muislamu kuna Muislamu jina, tena wengi. Au leo kila familia ya Muislamu utakuta kuna familia ya watu watano, wanaonekana msikitini ni mmoja tu, baba peke yake. Na ukitembea katika nyumba tano, nyumba mbili ndizo zinazoonekana msikitini, tena ni baba, ila nyumba tatu zilizobaki wote hawaonekani msikitini, hawaswali. Na usiposwali kheri hakuna. Maana ya kuwekwa msikiti ni kuitangazia jamii kwamba hapa tulipo tuna Uislamu. Maana ya kuwekwa msikiti ni kukumbushana watu tuelewe moja, tujue kilichotuleta duniani, lakini pia tufahamu ya kwamba hakuna alienda na mwenzie. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni mimi na yule niliyemuumba peke yangu. Akijifanya mtu jeuri, akadharau, akajiona kwamba nimefika duniani, mimi niko bize na mali yangu, sina habari na kumwabudu Mola wangu. Allah ameshatupa agizo, dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni na yule niliyemuumba peke yangu, huyo nitadili naye. Waweza vipi wewe kudili na Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka huwezi. Kikubwa kinachotakiwa tuwe na mipango, tusifeli katika nyanja zote, elimu zote Waislamu tuhakikishe tunachukua. Alhamdulillah, hakuna mtoto duniani mwenye akili kama mtoto aliyezaliwa alafu maneno ya kwanza kuyasikia ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Duniani hakuna kiumbe mwenye akili kulikoni huyu aliyezaliwa akaadhiniwa kwanza. Sisi tunaadhiniwa, sisi Waislamu tunaadhiniwa. Lakini pamoja na kuadhiniwa, Waislamu tumewekewa utaratibu maalum wa kuhakikisha mtoto wako anakuwa katika malezi ya Uislamu. Allah toka tumboni anasema kullu mauludun, kila kinachozaliwa, yuladu ala alfitra, kinazaliwa katika maumbile ya Kiislamu, ila walidaihi, isipokuwa wazazi wake wawili, yuhawidanihi, Au yunassiranihi au yumajisanihi. Mzazi baba na mama ndo atamfanya yule mtoto kuwa ni Myahudi au kuwa ni Mnasara au kuwa ni Majusi. Lakini Mwenyezi Mungu akileta kiumbe duniani anajua hiki amekiumba katika fitra ya Kiislamu. Ikiwa hali iko hivyo na sisi hatuna mipango, bila shaka kaburini tutaulizwa kunako watoto wetu. Watoto wetu leo tumewaachaniza, hatuna habari nao. Turudi katika mipango aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate salama hapa duniani. Tukirudi katika mipango ya mazingira, tuhakikishe Uislamu wetu unaleta athari kwenye jamii. Tujue kuishi na watu, tujue kusamehe watu, tujue kuwavumilia watu, tujue kuwasaidia watu. Ndio akhlaki alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Watu walitoka kwenye miji yao na wanajeshi wao walikuja kumsoma Mtume, na wakirudi wanafanikiwa, wanaingia kwenye Uislamu kwa tabia alizokuwa nazo Mtume. Sisi tunawafundisha watu vipi? Leo Waislamu mpaka kuishi na wageni hatujui. Yaani Waislamu wataficha tabia zao, akija mgeni ndo anaonyesha tabia zao mbaya. Leo Waislamu hatujui mpaka kudili na sekta za elimu hatujui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowakamata mateka wa vita ya Badri, anamuuliza Saidina Umar, tunawafanya nini hawa? Umar akasema kila mtu mpe wa kwake tu akate vichwa. Abubakar akasema hapana, tuchukue fidia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bora tuchukue fidia. Fidia yenyewe ni ipi? Mwenye fedha alikuwa anatoa fedha. Ambaye hana fedha, angalia mpango wa Mtume, hamwachi bure. Anaambia wewe huna fedha, lakini wewe unajua kusoma na kuandika. Mimi nina watoto wangu hawajui kusoma na kuandika. Wafundishe watoto wangu hawa wajue kusoma na kuandika, alafu ndio fidia yako. Wakijua kusoma na kuandika, rudi nyumbani kwako, tumekusamehe. Huu ni mpango ukapelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na waandishi. Kama Mtume asingelikuwa na mpango, kama Mtume asingelikuwa na mpango, mpaka leo Qur'ani ingekuwa inateremka. Mimi imamu nikisoma, wewe unatakiwa uhifadhi kichwani. Na ipo nchi watu walihakikisha Qur'ani haionekani, msaafu hauonekani. Watu ikawa na hifadhi Qur'ani kifuani. Yaani watu wanaijua Qur'ani kwa kuhifadhi. Walipokuja kuona misaafu, mtu namwambia soma, hajui kusoma, hajawahi kuyaona yale maandishi. Yeye amehifadhi kupitia kichwani tu. Angalia muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani mtu anaijua, lakini ukimpa msaafu soma, hajui kusoma. Yaani watu waliyekafigisu, lakini Allah akatengeneza mpango wake. Na ndio sisi tunatakiwa kuishi mipango ya hivyo. Uislamu ni mipango, bila mipango hatuwezi kufanikiwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiy rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariq أمير المؤمنين أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وارض اللهم عن كل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.